E bwana, industry ya muziki wa Bongo Flava imezidi kuwa ya moto sana kwa sasa hivi, au sio?
Sana sana sana.
Na kikubwa sana ni ile Tigo Fiesta, tamasha la Tigo Fiesta ambayo imefanyika na yani maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni.
Na kuna vijembe ambavyo vilikuwa vinaendelea, tuliona manager wa Alikiba, si ndivyo, aliweza kurusha vijembe baada ya kuona kwamba manager wa Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale wote wamerushana vijembe, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ugomvi upo, unaona, ugomvi upo na kila siku ugomvi unaendelea, si ndivyo?
Sana. Kabisa.
Na hii bwana, watu wengine wanasema kwamba inaleta chachu kwenye industry, lakini watu wengine wanasema kwamba inaua industry, si ndivyo? Kwa hiyo kila mmoja na mawazo yake, si ndivyo?
Kabisa, eh. Kabisa, eh.
Na tumeona watu wengi sana wakina Soudy Brown, wakina Dudu Baya wote wameongea, si ndivyo?
Sana.
Na Diamond Platnumz mwenyewe ameongea pia, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini kuna moja kati ya msanii mkongwe sana ambaye alishawahi kufanya vizuri kwa kipindi hiko, si ndivyo?
Na.
Ray C, si ndivyo? Nadhani kila mmoja anamjua.
Kabisa.
Ni mmoja kati ya watu ambao walipata misaada sana kutoka kwa Diamond Platnumz kipindi kile amekumbwa na matatizo. Alafu tunajua kabisa wote kwamba Ray C ni moja kati ya watu ambao walishajidhihirisha wenyewe kwamba wanamkubali sana Diamond Platnumz, si ndivyo?
Sana sana.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Ray C ni moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini amejaribu kwenda kinyume na ule ugomvi ambao unaendelea. Ameonekana kwamba ni mtu ambaye hataki kutetea upande mmoja eti kisa ni shabiki wake, unaona kwamba aendelee kumtetea hata kama anafanya mabaya, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa.
Kwa upande wake amejaribu kuongea yaliyo ya moyoni na ameandika jumbe tatu. Na kila ujumbe aliyokuwa akiuandika design kama comment zinazidi kuwa nyingi sana, zinamchefua na post tena ujumbe mwingine, si ndivyo?
Kabisa.
Na sisi tukaona sio kitu, hebu ngoja tupite nazo hizi jumbe alafu tuje tusanuane hapa tuone kwamba Ray C alikuwa anamaanisha nini.
Kabisa, eh.
Je, alichokuwa anakimaanisha Ray C yuko sawa au hayuko sawa? Ujumbe wa kwanza unasemaje?
Ujumbe wa kwanza bwana aliandika hivi, akatupia picha yake kama unavyoona kwenye mtandao wake wa Instagram, akasema heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zitakutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha yatabiriki, leo upo, kesho haupo. Ndiyo maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Sasa huu ujumbe ni mwanzo aliweka tu, ulikuwa haueleweki alikuwa anamlenga nani.
Lakini anasema kwamba heshima na nidhamu, unaona ni kitu kizuri kwa watu waliokutangulia.
Kabisa.
Na ukizingatia kwa sasa hivi kuna sakata, si ndivyo? Kuna ugomvi, kuna mvutano ambao upo kati ya Clouds pamoja na Wasafi, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa, eh.
Kwa hiyo akisema kwamba heshima na nidhamu ni vizuri, ni kizuri mno au ni kitu kizuri sana kwa watu waliokutangulia, itimizi kwamba Diamond Platnumz tunajua kwamba Clouds ni moja kati ya vitu ambavyo vilimtangulia Diamond Platnumz, si ndivyo?
Sana sana.
Naam, ujumbe wa pili akasemaje?
Unajaza ukumbi popote ulipo. Juzi tu umejaza nchi ya mbali, wewe mwenyewe ukashangaa. Sasa wenzio kupata platform ya ndani ya nchi tu, madongo kibao. Mwaka jana show lilikanseliwa, ulipiga cheko sio la dunia hii, na Pepsizo ukashushia. Allah Akbar. Mwaka huu 3,000 tu imeleta gumzo. Wafikirie na watu wa hali ya chini, labda uwezo wao ni mdogo na wao wamefikiriwa mpaka wanaitwa wakabaji, show ya waibasimu, show ya masela, show ya wezi na kadhalika. Yote hiyo ni kwa sababu ya maneno yako. Kumbuka hao wote pia ni binadamu na wanastahili kuburudika, hata kama ni watu wa hali ya chini, huwezi jua. Ila na uhakika hata Temeke una mashabiki zako wengi tu. Kama haujui, mashabiki wa ukweli ni wa Uswahilini. Hawa huwa wanajinyima chakula kununua bando kufuatilia kazi zako, yani kazi za wasanii. Naongea sana maana najua real love come from the hood. Namaanisha upendo wa kweli kwa sisi wasanii unatoka kitaani, sio Masaki. Masaki zao ni za kina Jay-Z na kina Migos. Hawana time na Bongo Flava, wachache sana. Kwa hiyo dogo, wewe ni wa kitaa, na kwa hiyo deal na wana wa kitaa. Acha dharau na pia heshima kwa wasanii wote waliokuwepo Temeke. Sisi wote ni wa pamoja. Neno lako hili tusijengeane chuki, nikitapika huwa napata nafuu. Nimemaliza na maisha yaendelee. Sasa ujumbe wa pili ndo akaudedicate kabisa kwa Diamond Platnumz, ndivyo hapa akamtagi kabisa na Diamond Platnumz, akatupia video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa anaongea, akiongea maneno fulani hivi kwamba watu wasitengenezeane chuki, si ndivyo?
Naam.
Akasema hivi, hili ni kwako Diamond Platnumz, tusitengenezeane chuki, neno kubwa sana dogo. Sasa hebu ishi kwa hili neno ulilotamka, hata Mungu atafurahi na atazidi kufungulia baraka mbele yako. Acha maneno mengi, wewe piga kazi tu. Sasa alichokuwa anazungumza hapa anaposema tusitengenezeane chuki ni neno ambalo Diamond Platnumz anapenda kulitumia sana.
Naam, naam, naam.
Sasa akaendelea kuandika hapa chini akasema, uwanja ni wako mzee baba, na kukubali sana. Sema kuna muda unakera dogo. Mimi ndo dada yako, alafu ndo nishakwambia ukinimind kimpango wako.
Ila nakukubali na unajua sana, sema una maneno fulani hivi yananiuzi sana. Siku niliyokutana na wewe tukaongea, nilikubali sana, maana ulinionyesha upendo wa dhati kutoka moyoni, na kila mtu anayejua anajua na kukubali, ila kuna vitu fulani hivi wanaokuzunguka wanakuharibu sana sana, yani vijembe havikupendezi mdogo wangu, na hao wala hawakutakii mema, wanakupamba tu ili mradi uharibu tu, hawana nia njema na wewe. Unapendwa sana, sema mdomo dogo mdomo. Hebu tulia kidogo, tupe tu minyimbo bana, achana na hizi mambo aisee, usitugawe mashabiki please. Hashtag usiwe hivyo, hashtag hata upendezei vijembe. Hasa huu ni ujumbe wa pili wa Ray C.
Naam. Na ukiangalia hapo hivi kuna neno ambalo Ray C kwanza ameanza kwa kulitamka, si ndivyo?
Kabisa.
Kwamba tusitengenezeane matabaka au tusitengenezeane chuki, si ndivyo?
Kabisa.
Hili ni moja kati ya neno ambalo Diamond Platnumz waga anapenda sana kulitumia. Kwa hiyo Ray C anasisitiza kwamba Diamond Platnumz angejaribu kuishi ndani ya hilo neno ambalo amelitamka, si ndivyo?
Sana sana.
Au anapendaga kulitamka, basi ingekuwa ni kitu kizuri sana, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa.
Na anavyosema Ray C huku mwisho kwamba usitugawe mashabiki, si ndivyo? Na kama alivyoanza kwamba ujumbe uko moja kwa moja kwa Diamond Platnumz.
Amemtagi kabisa na Diamond, maana hili linamhusu Diamond exactly moja kwa moja, si ndio?
Naam. Alafu anasema kwamba usitugawe mashabiki, si ndivyo?
Amezungumza hivyo.
Sasa huo ni ujumbe ambao Ray C aliweza kutupia kwenye ukurasa wake wa Instagram, si ndivyo?
Kabisa.
Na kila mmoja tulionekana pale alionekana kuzua mizozo, unaona? Kila mmoja alionekana kuongea lake kuhusiana na ule ujumbe, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini kaongea ukweli, unajua? Kasema kwamba Tigo Fiesta bwana imewafikiria wale ambao wako watu wa hali ya chini, unaona?
Watu wa hali ya chini. Kabisa.
Sio kwamba kila mmoja ana afford kuingia katika show ya shilingi 10,000, si ndivyo?
Kabisa kweli.
Kuna watu wanapeleza, kuna watu na ndio maana ukifuatilia zaidi unasikia pale kwamba hata pale getini walikuwa wanaruhusiwa kuingia kwa shilingi 3,000, si ndivyo?
Kabisa.
Kitu ambacho waliambiwa kwamba pale unaingilia shilingi 5,000, lakini watu walipoonekana kwamba ni wengi alafu wana mahitaji ya kuingia mle, si ndivyo? Walikuwa wanaruhusiwa hata kwa kuingia kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo inaonekana ni show ambayo ilijali sana watu wa hali zote.
Kabisa. Na ili kabisa. Kabisa.
Umeona, hali ya chini na pia hali ya juu, yani wote walikuwepo pale, si ndivyo?
Kabisa ni kitu ambacho kinaonekana kabisa. Unajua ujumbe huu ukiangalia wa Ray C ameuandika kwa ile feelings, unajua yani hisia sana kwamba mbona hivi?
Sana sana.
Kwa sababu unajua Ray C ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini ujumbe ameuandika yani anaonyesha ni mtu fulani ambaye yani ameumia kutokana na kitu ambacho kinaendelea.
Naam. Na ukizingatia anasema kabisa pale kwamba kitu ya ukweli kwamba mashabiki wa ukweli wanatoka mtaani, unajua zile.
Kabisa ni kweli kabisa.
Alafu mashabiki wa kweli hali yao ni ya chini.
Sana.
Uweze ukamkuta mtu mwenye gari yake, mtu mwenye pesa yake anarukaruka barabarani, anarukaruka barabarani kukimbia na wewe, show shangwe zile zote.
Anasikiza nyimbo za Diamond wachache sana. Kabisa.
Mtu mwenye pesa zake ametulia ndani kwake anaangalia show za kina Jay-Z.
Kabisa kina Migos anasema kabisa, si ndivyo?
Naam. Naam, kwa hiyo ukiangalia huu ujumbe ni kweli kabisa, unagundua kwamba Ray C ameuandika kwa feeling, alafu ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinatendeka kwamba mashabiki wengi wa Diamond Platnumz, mashabiki wengi wa wasanii, mashabiki wengi wa Alikiba wanatoka mitaani.
Nyimbo za mbele. Sana. Kabisa. Wanatoka ni kitaa Uswahilini.
Ni kitaa Uswahilini, hao ndo watu wanaojua Bongo Flava, unajua zile.
Sana.
Na kweli matajiri wako wanasikiliza tu nyimbo za kule mbele, si ndivyo?
Kabisa nyimbo za mbele za kina Chris Brown ndo unakuta zinagongwa kule, si ndivyo? Za kina Jason Derulo, watu wa mbele tu ndo kina Justin Bieber.
Watu wa mbele tu. Naam.
Lakini ukifika Uswahilini ndo sehemu ambako unakuta nyimbo za kina Diamond, za kina Alikiba zinapigwa na watu wanazipenda na wanawafuatilia wasanii.
Zinapigwa kule.
Unajua kitaani bwana, kupata hata jero kuja kuweka 500 kuweka vocha nini ili ufuatilie kazi za msanii kidogo ni changamoto, si ndivyo?
Ni shida. Naam.
Ndio maana unakuta anasema kwamba mashabiki wa kweli wanatokea kitaani, au sio?
Naam.
Ni kitu ambacho amekizungumza Ray C kwa hisia, unajua?
Kwa hisia sana, kwa hisia sana. Na ukiangalia huu ujumbe anaonekana kabisa ni mtu ambaye alikuwa haandiki tu, bali alikuwa anaongea kitu ambacho yani kama vile anaongea, si ndivyo?
Ana feel, anaonyesha hisia kabisa.
Yani kama vile ni kitu ambacho alikuwa anakiongea lakini kwa namna ya kuandika, unaona?
Kabisa.
Naam, alafu unaona pale kwamba Ray C ni msanii mkongwe, kwa hiyo anajua mashabiki wa ukweli wako wapi, mashabiki wa ukweli ni wa aina gani, mashabiki wa ukweli wana uwezo gani kipesa, si ndivyo?
Sana. Kabisa. Kwa upande wa Ray C yeye ile 3,000 kwa yani kwamba anamwambia Diamond isiwe tabu kwako. Yani 3,000 isiwe kwamba ni vijembe na vitu kama hivyo, kwa sababu ukisema 10,000 sio wote watakuwa afford kwenda, watakuwa uweza kwenda kununua tiketi kuingia kwenye show, si ndivyo?
Naam.
Kama watu waliingia kwa 3,000, maana yake unakuta labda mtu alikuwa anadunduliza ile 3,000 mpaka ijae kwamba bwana siku fulani Fiesta inakuja, si ndio? Kwamba amedunduliza mpaka siku amefanikisha kufikisha, ndio siku hiyo anaenda kulipa ili aweze kuingia kwenye tamasha hilo la Tigo Fiesta.
Naam.
Bwana, wewe unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, unaweza ukasema kwenye comment hapo ujumbe wa Ray C wewe umeichukuliaje? Je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo amefanya Kuna dharau amezionyesha, au unafikiri Ray C amekosea, au unafikiri tatizo liko wapi?
Naam.
Hebu tukutane hapo chini kwenye sehemu ya comment kutokana na ujumbe huu mzito ambao Ray C ameweza kuzungumza kutumia ukurasa wake wa Instagram.